Nawaona viongozi kibao wa Chama cha Mapinduzi, namuona Mheshimiwa Katibu, namuona mbunge wa Mafia, lakini pia naibu waziri wa sayansi na teknolojia Mheshimiwa Omar Juma Kipanga naye pia amefika kwa ajili ya kuweza kumpokea Comrade Anamringi Macha ambaye ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, akiwa kama mgeni rasmi. Na haya ni maandalizi ya kuweza kumpokea mheshimiwa huyu ili kesho katika mkutano mkuu wa CCM, mkutano mkuu wa CCM, Chama cha Mapinduzi, basi kesho mapema mkutano utafanyika katika ukumbi wa Lizu Hotel. Basi hii ni Kisiwa Online TV tukikuletea live kabisa matangazo haya kutoka airport ya Mafia, na tayari naona wanachama wa CCM wa Chama cha Mapinduzi, kina mama, kina baba, wazee pamoja na vijana wamejitokeza kwa wingi kuweza kumpokea kiongozi wao huyu ambaye kwa mara ya kwanza anakuja katika visiwa hivi vya Mafia. Wananchi wamejitokeza wengi kweli kweli, wamependeza na mavazi yao wakisubiri kumlaki kiongozi wao ambaye ndio wanakutana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Anamringi Macha ni comrade Chama cha Mapinduzi, akiwa anasubiriwa, tayari ameshafika, anasubiriwa kutoka katika mlango wa wanaowasili ili aweze kusalimiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tayari namwona mheshimiwa anapigiwa makofi, Mheshimiwa Anamringi Macha anapigiwa makofi mengi sana, anakaribishwa na gwaride la vijana hawa. Kwa heshima zote. Jeshi hili la wana CCM wanamkaribisha kiongozi mkubwa, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Tanzania Bara. Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa mapokezi ya mheshimiwa, na hapo kesho tunapoja majaliwa tutakuwa live katika mkutano huo wa CCM maeneo ya Lizu Hotel. Endelea kuwa nasi.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu CCM Bara, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, viongozi, mabalozi pamoja na watendaji wetu wa matawi wa chama pamoja na jumuiya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Tumetoka kwenye kikao pale na nikawaomba kwamba tuje tujumuike kwa ajili ya kumpokea naibu katibu mkuu ambaye ni mgeni wetu kwa ajili ya shughuli yetu ya kesho. Ndugu katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mbele yako ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni viongozi wa mashina kwa maana ya mabalozi, lakini na baadhi ya watendaji wa matawi yetu kwa maana ya makatibu pamoja na wenezi wa matawi. Leo tulikuwa na kikao maalum kabisa, tulianza jana kule tarafa ya Kaskazini, nikakutana na mabalozi wote pamoja na watendaji wetu wa matawi, na leo nilikuwa namalizia huku kusini. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwaita watendaji hawa hasa hasa kwa ajili ya kujiandaa na masuala mazima ya uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Sasa sisi kama chama ni muhimu tukaanza kujipanga mapema. Kwa hiyo hawa ndio ambao wapo kule kwenye grassroots, wapo kule chini kabisa, ndio wenye watu kule chini. Kwa hiyo tumeitana kwa lengo la kufahamishana, kuelimishana ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuingia kwenye uchaguzi huo wote tukiwa kwenye jahazi moja. Kwa hiyo naomba uridhie uwasalimie, lakini vile vile utoe neno, na sisi tuko tayari Mheshimiwa Katibu Mkuu kukusikiliza, lakini vile vile kupokea maelekezo na maagizo yako kwa kadri utakavyoona inafaa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
CCM oye! CCM safi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Mafia, ndugu katibu wa chama wa mkoa wa Pwani, mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mafia na naibu waziri wa elimu, mheshimiwa mkuu wa wilaya hii na waheshimiwa katibu wa CCM wa wilaya hii ya Mafia, wajumbe wa kamati ya siasa wa mkoa wa Pwani, wajumbe wa kamati ya siasa wa wilaya yetu hii hapa, wajumbe wa sekretarieti na wale vijana waheshimiwa madiwani, nimeambiwa mko hapa, pamoja na viongozi wote wa ngazi ya kata, viongozi wa ngazi ya matawi, viongozi wa ngazi za vijiji na vitongoji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mimi Mheshimiwa Mwenyekiti niungane na nyie wote hapa kwanza kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika Mafia. Kwanza niseme ni mara yangu ya kwanza tangu nimezaliwa. Na kwa hiyo licha ya kuja kutembelea Mafia, lakini mimi nimeweka historia katika kutembelea wilaya za nchi hii. Nimetembelea wilaya nyingi sana, lakini sikuwa nimebahatika kufika Mafia. Sasa kwa sababu ni nchi yetu na ni Tanzania, na mimi ninaona fahari kubwa na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha kwenye kisiwa hiki ambacho ukiwa angani unakiangalia unaona kilivyozungukwa na maji. Na kwa hiyo unazidi kuona jinsi ya maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuiumba hii dunia. Na kwa hiyo mimi nafurahi sana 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 kufika na kukutana na nyinyi. Lakini lingine ni washukuruni sana kwa upendo wenu na kufika hapa kwa ajili ya kuja kunipokea ama kuja hapa ili tusalimiane. Kwanza kabisa niseme ndugu yangu mwenyekiti pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa DC na viongozi wengine tulioambatana nao, wakati nilipokuwa nakuja hapa ni lazima niliaga, na kwa nilipoaga nilimwaga katibu mkuu, na kwa hiyo naomba mpokee salamu za katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Anawasalimia sana kwa sababu anafahamu ninakuja Mafia, pamoja na wajumbe wote wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya chama. Na leo tulikuwa na shughuli nyingine ya wajumbe wa sekretarieti wote, lakini mimi sikushiriki kwa sababu niliwaambia nakuja huku, na kwa hiyo wakanituma salamu. Ndugu zangu, mimi niseme ninawapongezeni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa karibu au mmeendelea kutekeleza majukumu yenu kwa umoja na tena kwa amani. Ni jambo ambalo tunatakiwa tujue kwamba sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi yetu. Na tunaposema hivyo, kwa maana nyingine, na kisiwa hiki cha Mafia sisi ndio tuna dhamana ya kukiongoza. Nje ya uongozi wetu tujue kwamba sehemu yetu ya Mafia itayumba. Lakini nataka kuwahakikishia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan bado anaendelea kushughulika na maendeleo ya Watanzania na hususani vile vile katika kisiwa chetu cha Mafia. Naamini kabisa Mafia ya leo, nimeambiwa kwamba hii wilaya imeanza mwaka 1966. Si ndio hivyo eh? Nimeambiwa mwaka 66. Sasa kwa wale watu ambao pengine umri wao ni mkubwa mkubwa kidogo, waliokuwa watu wazima miaka 66 na 70 na kuendelea, watakubali kabisa kwamba miaka ile ya 70, Mafia ya mwaka 70 sio Mafia ya wakati huu. Ilikuwa wanaeleza kwamba mtu aliweza akakulia hapa Mafia, akasoma hapa Mafia, pengine na elimu ikawa ni shida, na akazeekea hapa Mafia hata bila kutoka hapa, kwa sababu hata namna ya kutoka ilikuwa shida. Kweli sio kweli? Lakini nafikiri sasa chini ya uongozi wa serikali zilizokuwepo na hasa hasa chini ya serikali sasa inayoongozwa na Mama Samia, sasa hivi jitihada za kuhakikisha kwamba Mafia kwa kweli inajengeka kuwa sehemu ya Tanzania mbali na kuwa kisiwani zipo za kutekeleza. Lakini naamini kabisa kwamba hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia ambaye anaunganishwa na Mafia kupitia mbunge na viongozi wengine wa serikali hapa, tatizo hilo litaenda kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nitake kuwahakikishia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iko na nyie, lakini na nyie tunawaomba sasa muhakikishe kwamba na nyie mnakuwa mabalozi wazuri wa Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kwamba haya tuliyokusudia kuyafanya na hayo ambayo yameshafanywa yanaendelea kufanyika chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nje ya Chama cha Mapinduzi wenzetu watakuja kujifunza, na wakitaka kuja kujifunza nafikiri tutarudi nyuma zaidi. Na kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa watiifu kwa chama chetu, tunaendelea kuwa watiifu kwa serikali yetu, na mimi naamini kabisa serikali yetu chini ya uongozi wa mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaenda kusimamia na kuhakikisha yale aliyokusudia Mama Samia Suluhu Hassan yanaenda kutekelezwa kwa ajili ya maendeleo ya Mafia. Niwaombeni sasa ndugu zanguni, tuendelee sasa kujua kwamba ili tuweze kuwa serikalini ni lazima tuhakikishe kwamba katika chaguzi zetu zinazokuja Chama cha Mapinduzi kinaenda kufanya nini? Kinaenda kushinda. Tunasema katika ile ibara ya 5, kama si nimeikariri vizuri, inasema lengo letu la Chama cha Mapinduzi kwanza, kazi moja tu ya kwanza, yani kazi ya Chama cha Mapinduzi kwanza ni kushinda uchaguzi. Nje ya kushinda uchaguzi, haya yote mnayoona kwamba yanafanywa wala yasingeweza kufanya nini, hayawezi. Lazima tushinde uchaguzi na tuunde serikali, serikali za mitaa kwa maana ya councils na serikali kuu kwa maana ya uchaguzi wa mwaka 2025. Baada ya kuwa tupo hapo, ndio sababu mnaona haya yanatekelezwa. Ninaambiwa kwamba hata maeneo ambayo lami inatoka bara kule inaletwa huku kwa ajili ya kutengeneza barabara. Ni nia ya kuhakikisha kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia wizara zake na sisi huku visiwani ama kwenye kisiwa chetu cha Mafia tunaenda kupata maendeleo sawa sawa na maendeleo yaliyoko kule bara. Kwa maneno mengine, hatutaki maji yatutenge kwa maendeleo, hatutaki maji yatutenge kwa kufahamiana.
Hatutaki maji yatutenge kwa kufurahia matunda ya uhuru wa taifa letu. Lakini lingine mkitaka kujua, na mimi nataka niseme kwamba tunaye hapa mbunge wetu, na mkitaka kujua namna ambavyo Mama Samia anapenda kujenga Tanzania moja, hiki ni kisiwa kiko mbali sana, lakini katika kupekua kupekua kurasa zake akaona kwamba na hapa Mafia tumpate mbunge ambaye anakuwa waziri katika baraza la mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni jambo la kuona kwamba hata macho ya Mama Samia yako hapa Mafia. Kama yasingekuwa hapa Mafia, hayo macho pengine asingeweza, ungekuwa tu ni mbunge wa kuja na kurudi, kuja na kurudi. Lakini bado huyu anaonekana kwamba sio tu anafaa kuitumikia Mafia, isipokuwa anafaa kuitumikia Tanzania nzima. Na kwa hiyo tujue kwamba namna ya kumwenzi Mama Samia ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa cha ushindi. Lakini lingine niseme kwamba basi na huyu ambaye Mama Samia alimwona anatufaa, na sisi tumuona anafanya nini? Anatufaa. Kama nyie mkimwona, wanasema ukiona kwamba cha nini, wengine wanasema tutakipataje? Sasa kama hapa tunaye mbunge ambaye ni waziri, yako majimbo mengi sana yanataka wabunge wao wangekuwa mawaziri, lakini kwa sababu ya idadi ndogo ya hao wanaotakiwa kuchaguliwa, basi leo hii imekuwa ni zamu na ni bahati nzuri kwetu sisi watu wa jimbo hili na wilaya hii kumpata mmoja wa wabunge wetu kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunao wajibu wa kumuunga Mama Samia mkono na kuenzi upendo wake kwetu, ili na yeye sasa aendelee kuona kwamba kwa kweli alichokifanya na nyinyi mmefanya nini, mmekithamini. Labda kwa haya tu niseme ni machache, na kama kesho Mungu atatujalia, kwa wale ambao tutashiriki kwenye mkutano, basi tutaendelea kuzungumza mengi, ila nawashukuruni sana kwa mapokezi na nasema asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. CCM oye! Asanteni sana.